Makonda ameyasema hayo katika kikao cha kamati ya ushauri wa mkoa huo kilichofanyika jijini Dar es Salaam. Amesema tayari wameshaweka mipango madhubuti ya kiusalama ili kuona shughuli za kibiashara zinafanyika kwa masaa 24 kuanzia mwezi wa Ramadhani katika maduka ya Kariakoo.
Hilo limalizia kwamba upande wa maandalizi ya mkoa umekamilika kuanza biashara ya masaa 24 katikati ya mji wetu wa Kariakoo. Muda wowote, si muda mrefu, tutatangaza zoezi hili lianze.
Amesema katika bajeti ya mwaka 2020 2021 mkoa huo unakadiria kutenga kiasi cha shilingi bilioni 685 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo iliyopo katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na kujenga vituo viwili vya afya katika maeneo ya Kawe na Bunju A. Lengo ni kurahisisha upatikanaji wa huduma hiyo kwa wananchi.
Lakini makadirio tuliyokuwa nayo kabla ya siri ambayo tunaisubiri, tunaamini mwaka huu pia 2020 2021 tutafika kwenye bilioni 685. Kuna ongezeko kutokana na mahitaji yaliyokuwepo.
Nao wakuu wa wilaya Kinondoni, Ubungo, Ilala, Temeke na Kigamboni wakitoa taarifa za kamati za ushauri za wilaya zao wamesema wataendelea kuweka mikakati mizuri kwa ajili ya kukusanya mapato ili kusaidia kutekeleza miradi ya kimkakati ya maendeleo iliyopo katika wilaya zao.
Lakini tunategemea pia kwamba mapato yatakapokuwa yanaongezeka, tuna uhakika kwamba tutakuwa tunaweza kukusanya fedha nyingi ambazo tutaweza kuisaidia wilaya yetu hasa.
Bilioni 140 yako matumizi mbalimbali ambayo itatumika katika mapato hayo.
Bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 104 milioni 644 laki 876 344 na senti 86.
Shauri imeweka malengo ya kuhakikisha 100% ya 10% ile ambayo inatengwa kwa ajili ya wanawake, vijana na walemavu.
Funga kikao hicho, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Mussa Azzan Zungu amesema serikali ya Tanzania imeshakubaliana na serikali ya Uholanzi kutoa pesa milioni 75 ambazo zitatumika kuboresha dampo la Pugu pamoja na utoaji wa magari 20 ya taka kwa mkoa wa Dar es Salaam. Pia amesisitiza wananchi kutunza mazingira, ambapo amesema bila mazingira salama taifa litapotea.
Serikali yetu imeshakubaliana na serikali ya Uholanzi kutoa pesa bilioni 75 ambazo zitatumika kuboresha dampo la Pugu, na kazi hii karibuni itaanza. Mradi huu wa DMDP 1 unatoa magari 20 ya taka na skip loader 65 ambazo zitagaiwa katika mkoa wetu.
Kikao hicho kilichowashirikisha wakuu wa wilaya zote za Dar es Salaam, viongozi wa dini, vyama vya siasa, vyombo vya ulinzi na usalama, meya wa jiji la Dar es Salaam pamoja na watendaji mbalimbali wa serikali. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Saud Abdallah, ZBC.